Historia ya maisha ya Aisha Said, mkazi wa Gezaulole, Kigamboni jijini Dar es Salaam, baada ya kuachwa na mumewe, inasikitisha sana. Jumatatu wiki hii, Global TV lilimtembelea Aisha nyumbani kwake na kushuhudia akiishi maisha duni yeye na wanaye watano, huku habari zikieleza kuwa enzi zake alikuwa mambo safi kabisa kimaisha. Waganga mbalimbali wa kienyeji wanatajwa kumfilisi, huku tiba ya ugonjwa wa mtoto wake aitwaye Hassan Juma ikitajwa kuwa chanzo cha majanga yote. Ukimwona mtu mzima analia ujue lipo jambo tena zito. Aisha akiwa katika harakati za kumtibia mwanae kwenye hospitali mbalimbali jijini Dar, ikiwemo Muhimbili, CCBRT, bila mafanikio, ghafla aliibuka mganga mmoja wa kienyeji, jina linahifadhiwa, na kujitapa kwamba tatizo la Hassan ni dogo sana kwake.
Mimi msingi wangu umefilisika kwa sababu ya waganga. Nikikaa mtoto wangu anaumwa Hasani, sasa nikikaa mtu ananipigia simu huku kuna mganga, nikija pale mganga anataka 400,000, 500,000, 600,000. Hivyo hivyo nampa. Nikikaa siku mbili tatu tena anakuja mtu ananiambia, bwana sikiliza, mtoto wako anateseka, kuna mganga sehemu fulani. Anataka shilingi ngapi? Anataka 400,000, 500,000. Nachukua kwenye msingi wa biashara. Napeleka, mtoto anatibiwa, mtoto mwenyewe haponi. Mara mwisho nimepigiwa simu na mkaka mmoja Tanga huko maeneo ya Mombasa. Akaniambia mimi nina nini, mimi naweza kumuinua mwanao atapona. Nikaambia unaweza kumuinua mwanangu atapona Kwa bei, kwa gharama kiasi gani au utanisaidia bure? Akaniambia hapana.
Aisha hakuchelewa kutimiza aliyoambiwa na mganga, kwani alikuwa akijimudu kifedha kutokana na kipato alichokuwa akipata katika biashara yake ya duka la bidhaa mbalimbali alilokuwa akimiliki eneo la Msasani. Kutokana na hilo, mganga wake alimwambia anatakiwa amchukue mgonjwa wake haraka sana hadi mkoani Tanga na baadaye kusafiri hadi Mombasa ambako ugonjwa wa Hassan ungekwenda kutoweshwa. Baada ya kukutana Tanga pembezoni mwa bahari, Aisha mwanae na mganga wao walivuka upande wa Mombasa hadi kwenye kichaka ambapo mganga alisema hapo ndiyo kilingeni ambako ndumba zote zingefanyika.
Huko kuna vibanda vyake. Tukakaa pale siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ikaja zamu yangu ya kutibiwa mwanangu. Akachimba shimo inawezekana kwenye futi 6 au 7. Akachukuliwa mwanangu akafukiwa mpaka maeneo ya tumbo. Alishinda kutwa mzima pale bila kula, bila kunywa maji.
Wakati akimfukia kuna vitu gani vingine alikuwa akifanya labda?
Hakuna vitu, alichukua ubani akawa anafukiza fukiza pale. Alichukua kuku akamchinjia pale kwenye shimo.
Aha. Na kisha akatumbukizwa mwanao.
Kisha akatumbukiza mwanangu. Alipotumbukizwa pale akafukiwa mpaka maeneo ya tumbo. Basi alipotumbukizwa akasema hapa inabidi ashinde mpaka mpaka usiku afu tutamtoa.
Alitumbukizwa saa ngapi?
Alitumbukizwa mida ya saa 1 asubuhi mpaka alitolewa saa 6 usiku.
Mpaka saa ngapi ikatolewa? Aha.
Kwa kweli tulipomtoa mtoto alichoka sana. Tulipomtoa akasema sasa
Alitumbukizwa kwenye shimo akakaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6 za usiku.
nikamwambia saa hizi mwanao ameshapona. Nikamwambia ameshapona. Mimi alipotoka nikamuuliza sana unajisikiaje? Ananiambia mama, mimi kwa leo sioni mwelekeo, labda tulale mpaka kesho, labda nitaona kuna mwelekeo, kwa sababu saa hizi toka nimetoka mle shimoni nimechoka sana.
Alikuwa amekula chakula gani labda kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6 za usiku?
Aliambiwa asile kwa sababu alikuwa anakula dawa, anampa dawa, na mimi niliambiwa nisile
Hizo dawa ni chakula au ni aina gani ya dawa?
dawa za mitishamba.
Ni maji manake au?
Maji. Siku ndo tulishindia maji. Basi alivyotoka pale akaturuhusu kula, tukapikiwa ugali pale tukala, mimi na mwanangu tukalala. Ilipofika siku ya pili akasema inabidi achanjwe. Nikaambia akuchanjwa lakini mbona 300,000 hujamalizia? Nikaambia wewe mchanje, nishapiga simu hela wananitumia. Basi kipindi hicho huko ameshauza vitu baadhi ya vitu na hela ya gengeni, wakanitumia tena 300,000. Walivyonitumia 300,000 nikampa, akamaliza mwanangu dawa akamchanja. Ilikuwa siku ya Jumatano. Alhamisi tukapanda gari kurudi nyumbani.
Nilivyorudi nyumbani nimekaa karibia kama mwezi sioni mabadiliko ya mwanangu. Nikampigia tena simu, kaka, mbona mwanangu naona bado ndo hali inazidi kuwa mbaya. Alichonijibu akaniambia nitumie 50,000 nije. Mimi sikuchelewa, nikawa nachukua sasa vitu vyangu vya ndani, kwa mfano, yani nilikuwa nauza vitu vya ndani mpaka nikaingia kabatini, nikaanza kuchukua pete zangu, nguo za vitenge vyangu, magauni mazuri. Nauza ili mradi nipate ile hela niokoe roho ya mwanangu. Nikamtumia 50,000. Nilipomtumia 50,000 ile ikawa na simu yenyewe sasa hapatikani. Mpaka leo hapatikani. Na mtoto wangu hali ikawa
Jumla ulimpa shilingi ngapi pesa taslimu?
pesa taslimu ile baba inawezekana ikawa hata milioni amechukua, kwa sababu alikuwa anachukua hela mara 300,000, mara 400,000, mara 500,000, 100,000 moja hizi ndo hazihesabiki.
Na kuku ndio anasema amefilisi banda zima la kuku wa kienyeji.
Kuku banda zima. Kuku banda zima, na sijui kwa vile alikuwa anawaona basi mara kwa mara alikuwa anasema dawa hii inabidi mtoe kuku. Na kweli na yeye alikuwa anakuja sana.
Alikuwa anakuja kutoka huko Mombasa na kuishi na kuja hapa Kigamboni.
Anakuja huko.
Baada ya mikasa yote ya kutapeliwa na waganga wa kienyeji ambao hatimaye walitokomea, Aisha alijikuta katika wakati mgumu wa kulea watoto wake watano walioachwa na mumewe. Kufuatia ugumu huu wa maisha, alilazimika kufanya kazi ya kuponda mawe na kuuza huku akiwa na tunzo kwenye kibanda alichopewa na Msamaria Mwema. Global TV ambalo lilifika katika kibanda hicho lilishuhudia maisha mateso juu ya mateso ya watoto hao wanaokabiliwa na shida ya chakula, mavazi, malazi, huku Hassan ambaye ni mgonjwa hali yake ikisikitisha sana.
Ndugu mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, hapa niko na dada Aisha Said ambaye ni mzazi wa kijana Hassan Juma ambaye amepata ugonjwa wa kupooza na ameshindikana mpaka kuendelea na shule. Alifaulu mtihani darasa la 7, lakini kwa sasa yuko nyumbani baada ya kupooza ghafla. Mumeo huko aliko, kama anakuona labda unampa ujumbe gani? Unamueleza nini huko aliko kama anakuona muda huu?
Mimi ujumbe ninampa ye, kama ananiona au ananisikia, naomba tu arudi tuje tusaidiane huyu mtoto, sababu nateseka peke yangu. Nataka kuwatafutia chakula, kuwatafutia mavazi, kuwatafutia nguo, yani naomba huku na huku. Kuna watu wengine nawapigia simu mpaka najisikia nawasumbua kweli, na sio ndugu zangu, ni watu tu.
Na je, kama kuna Wasamaria labda pengine unahitaji huruma yao, labda ulihitaji pengine wakusaidie nini?
Wasamaria wema, mimi nachoomba wangenisaidia msingi, nikafanya biashara niweze kuwamudu hawa watoto.
Oho. Labda pengine ni biashara gani labda ambayo umeiplani kichwani kwako, au ni mtaji wa kiasi gani ambao unaweza kufanya na ukafanya biashara ya halali isiyo kukamatana na polisi, wala biashara isiyo haramu ya kuweza kuletea na purukushani za hapa na pale. Ni kama kiasi gani labda hivi?
Mimi kijumla nilikuwa tu nataka nifungue duka la chakula, kwa sababu nikifungua duka la chakula, mchele, unga, mafuta ya kula, napo pale yani na mimi mwenyewe itanisaidia na mimi mwenyewe, kwa sababu nitakuwa nachukua unga pale napika na kula, alafu na watoto wangu nikipata hela chochote ninachokipata, watoto wangu wataenda shule na huyu mgonjwa nitazidi kumhudumia. Ndio ninachokiomba. Ningepata kama milioni 3, mimi naona ingenisaidia.
Dawati la Global TV linaomba wananchi kuwa makini na baadhi ya waganga wa kienyeji ambao wamekuwa wakitumia ulaghai kuwaibia watu, hasa wenye matatizo kama Aisha ambao mwanzo alikuwa amepanga nyumba nzima, anamiliki duka, anakula anachotaka na wanaye, lakini leo hii amebaki mikono mitupu. Mwandishi wa habari hii ni Zaina Malogo na Richard Bukos wa gazeti la Amani. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar. Asante sana kwa Jambo Food Products ambao nakwambia maisha hunoga hasa pale unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako na maji ya Jambo. Ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Sherekea maisha yako kwa vinywaji kede kede vya Jambo. Pamoja na Jafri G Hardware. Hawa ni wauzaji vifaa mbalimbali vya ujenzi, migodini, hospitalini pamoja na maeneo mbalimbali ambayo unahitaji usalama wako. Unachotakiwa ni kufika Masaki au Kariakoo, utapata kuona maduka yao ya Jafari G Hardware.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.